Mimi sina babangu kabisa. Mimi. Ngoja nikwambie.
Angalia vizuri.
Kwenda huko.
Kaa chini ongea.
Sina chawa lakini
Kaa chini mama hapo.
mwanangu hata unaniketisha chini David mwanangu.
Utaharibu kochi hapo. Wewe pesa ngapi ya kochi wewe?
Sawa mwanangu, nimesikia.
Majirani jamani, majirani, majirani, njoni mnisaidie, majirani, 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 mwangalie mume wangu, angalieni mume wangu, sijui kama amekufa ama bado yuko hai, mwangalie.
Kuja mbele yako babangu kunisamehe. Nimekiri makosa niliyokutendea. Ulikuwa hufai baba kufanyia jambo. Kwa hiyo kuja kuomba msamaha. Tazama wakati na majira haya sasa nimefutwa kazi.
Sisi haki bosi.
David, nimekuambia toka.
Tuongee basi, tuongee kwa sababu gani basi?
Get back.
Bosi, haina haja tufikie.
Hebu toa huyu. Nimekuambia toka.
Bosi,
Nimekuambia toka. Hebu toka bwana.
Unachelewa. Toka, toka.
Mwanangu natoka, mwanangu natoka. Mwanangu.
Toka. Toka huko. Shika na mtu wako.
Mwanangu.
Ya, kunaendaje kaka?
Fresh kabisa bro.
Wanakuita nani hivi?
Davington Chula aka Young Creator ama Slim B.
Okay, Slim B.
Yeah.
Wewe ni msanii mkubwa sana Kenya na nchi zingine za ng'ambo. Watu wengi sana wanakutazama, wanakuangalia kazi zako zile ambazo unazifanya sana. Siri inakuwa nini?
Kwanza nashukuru kwa sababu mmeniambia kwamba mimi ni msanii mkubwa, nashukuru kwa hilo. Mimi mwenyewe najikubali. Najua mafans wangu wananikubali. Siri ya mafanikio yangu bwana, kwanza ni nidhamu. Msanii yoyote uwe na nidhamu katika kazi yake. Pili ni kujitoa. Unajua kufikia msanii mkubwa kama watajika, si ukae utulie, ni ung'ang'ane, upiganie, ndio utafikia malengo yako.
Davington, kuna wakati tu nimekuwa nikitazama sana ile film ile ama ile series ya Dau la Maisha na nikakuona umepiga karakta nyingine nzuri sana pale ya kijana ambaye anajihusisha na biashara ndogo ndogo na ni mkakamavu pia vile vile ni kijana ambaye anapenda familia yake, kumaanisha kwamba umeoa kwenye ile movie.
Yeah. Yep.
Inatupatia mafunzo gani kwa vijana ambao wako ground na maybe wanafikiria kufanya vitu vingine katika maisha?
Asante kwa hilo swali, na inakupatia picha kwamba kijana ama mtu yeyote yule asiwe mvivu, asiwe mvivu na asitegemee kazi moja. Wala katika ile matukio yote katika ile series yangu mimi nilikuwa ni muuza duka tu, lakini katika uuza duka wangu utakuta nime invest kwa ajili ya familia yangu. So msanii yoyote lazima awe na familia, namaanisha kama atakuwa ameoa ama hajaoa, lakini bado ana wazazi, ni ajumuike kwa ajili ya wazazi wake.
Kuna ngoma moja kali sana, movie moja nazungumzia kuhusu movie moja ambayo inaenda kwa jina Laana ya Wazazi pale, ambao umecheza wewe kama kijana ambaye una bidii, una kazi, lakini una wazazi wako washughulikii vile ambavyo inafaa, unawatukana.
Yeah.
Kwa nini ulicheza ile karakta, ama unahisi kwamba kuna vijana ground ambao wanatelekeza wazazi wao ama inakuwa vipi?
Ni matukio halisi kwa community ambayo yanatokea, si Kenya, si wapi, hayo matukio hutokea, kwa sababu kucheza ile karakta ilikuwa nitakuonyesha watu ambao hawajali wazazi wao kwamba ukifanya hili na hili, basi mwisho wa siku wewe utakuwa katika utajikuta katika tukio fulani baya zaidi. Kwa hivyo mwisho wa siku ni watoto ama vijana wenye wazazi wajali wazazi wao. Ni matukio ambayo yacheze, lakini ni magumu sana, lakini mwisho wa siku ni yacheze ili ufundishe jamii ya kwamba vitu vina happen.
Okay, wewe kama msanii mkubwa sasa hivi ambao unatazama sana, ni changamoto gani ambazo huwa unapitia labda nyumbani, familia na pia vile mashabiki wako? Ni jambo gani ambalo unaliona wewe kama changamoto na unalichukulia vipi?
Katika usanii changamoto ziko tena kubwa sana. Nitaongea baadhi ya hizo changamoto ambazo mimi mwenyewe zinanipitia binafsi. Kwanza unakuta mimi mwenyewe niko na wazazi, niko na brothers, kuna mafans wengi, lakini utakuta Kukusupport kwa hiyo kazi unaifanya huwa nadra sana. Unaelewa? Wengi sana upenda wale tayari wametajika, wasanii wa nje nje ambao sivyo. Pili, government yenyewe yetu sisi wenyewe tayari unakuta wamebase sanaa lakini si uigizaji. Waimbaji ndio wanashughulikia sana kuliko hawa waigizaji. Wamesahau kwamba uigizaji ni kazi tu kama kazi nyingine. Alafu changamoto nyingine mnapitia ni juu ya familia yangu. Unajua bibi yangu mwenyewe hakuwa okay, by the way mimi nimeoa, ona niko na watoto watatu. Lakini sasa haikuwa rahisi mke wangu kukubali ili tukio kwa sababu anajua wazi kabisa wasanii wengi waigizaji basi wana akili purkwani tu. Umeelewa?
Na pale ulipocheza Laana ya Wazazi, naona ule mke wako ambao umecheza naye pale anakupakata na kushika, inakuwaje nyumbani, labda mke wako akiona vitu kama vile, inakuwaje kwaje?
Yeah. Unajua lazima moyo ufanye kama kidogo, lakini mwisho wa siku unamueleza na kuelewa. Unajua tu ile ni chapa kazi tu kama kazi nyingine.
Inasemekana kwamba wasanii kutajika kama nyinyi ambao mnafuatilia sana huwa vidosho ama wasichana wanakuwa wengi wengi kiasi masimu nini, inakuwaje kwako wewe?
Unajua mtu akijua msanii ama famous person yoyote yule, basi vidosho anataka loophole ya yule mtu. Lakini nimetangulia kusema kwamba katika kazi ya usanii inahitaji nidhamu.